Kwa jina naitwa Mama K, natokea Bonyokwa, Bonyokwa stendi. Kuna matukio yanatokea kuhusu watoto. Kila siku tunasikia tetesi. Leo mtoto kaibiwa, tukiangalia taarifa habari tunasikia watoto wameibiwa, watoto wanauliwa, watoto wamefanyaje. Lakini leo sasa asubuhi hilo tukio ndo limetokea katika shule yetu ya Bonyokwa. Tumepata taarifa, naona wazazi wenzetu wengi wamekimbilia shuleni. Tumepata taarifa kwamba wanasema kuna magari, gari moja lilikuja aina Noah leusi, limesimama maeneo ya shuleni. Wameenda pale shuleni wanaita watoto pipi, njoni mchukue, njoni mchukue watoto, njoni mchukue. Lakini bahati nzuri watoto walikuwa washaanza kupewa somo kama na walimu, wakawa na sita sita. Lakini kuna akina mama wameenda pale wakaenda kuwauliza, jamani mbona hivyo? Ila wanawasogelea tu, wale wameingia kwenye gari wamekimbia. Kwa hiyo kwa akili ya haraka haraka tunaonesha kabisa hii ni ishara tosha kwa wale watu walikoposoa wazuri kwa watoto wetu. Jamani wananchi siku hizi hatulali, tunahangaika na watoto maana tumekuwa kama wenda azimu. Mtoto ukimwona hayupo dakika sifuri una haha. Jamani serikali tusaidieni kutulindia watoto wetu, na hizi shule zetu hazina uzio. Yaani hatuna amani. Tukio lingine limeonekana kabisa live la jana hapa hapa kwetu, hapa hapa Bonyokwa kwetu hapa mtaa huu kwetu hapa. Kuna binti wa kazi, binti kabisa amekamatwa, wamemchukua, yaani hata jinsi walivyomchukua hatuelewi. Wameenda wamemtupa kwa majumba sita. Mungu kasaidia yule dada, sijui hana vigezo, sijui nini, mwisho wa siku amerudi. Kwa sasa hizi dalili kama hivi, kachukuliwa yule binti mwenye akili zake timamu, haya je, angechukuliwa mwanangu mimi wa darasa la pili? Na kutoka hapa shuleni mpaka pale sasa utamsindikiza. Shule haina uzio. Saa 4 watoto wanatoka darasani wanaenda mapumziko, na mtoto ni mtoto, wanazagaa. Jamani wa Tanzania, serikali, viongozi, tuangalizeni watoto zetu jamani, shule zetu hazina uzio.
Kwa majina naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Sasa hivi kuna wimbi kubwa na mstuko na wasiwasi mkubwa wa vitendo visivyofaa katika jamii, kwa maana watu wanateka watoto, watu wanazuru watu na matukio kadha wa kadha. Matukio haya ama kwa hakika hayapendezi katika nchi yetu, hayapendezi katika maeneo yetu tunayoweza kuyaishi. Kama kiongozi na yalaani na yalaani vikali matukio haya yote na wanaofanya vitendo hivyo. Lakini ziko lawama nyingi zinapelekwa kwa Mheshimiwa Rais, zinapelekwa kwa serikali, zinapelekwa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Tumefika mbali sana kumlaumu Rais, kwa sababu Rais ameweza kufanya mengi katika hili. Ameweza kuunda mpaka wizara inayoshughulika na masuala ya watoto na watu wenye makundi maalum. Ameweza kuwa na waziri, ameweza kuwa na maafisa wa ustawi wa jamii kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya mpaka kwenye kata na kwenye mitaa kuna viongozi ambao wanaweza kushughulika na mambo haya katika njia nyingi. Sasa mambo mengi yamechukuliwa kiushabiki mkubwa kiasi kwamba watu sasa wanatumia mitandao vibaya, kiasi kwamba taarifa ziwe za kweli zisiwe za kweli, basi zinachukuliwa na kupelekwa kwenye mitandao, zinakimbia kwa haraka kwenda katika huku na huku. Hata ule uthibitishaji wake umekuwa una changamoto kubwa sana. Kama leo kuna tukio limetokea katika shule ya msingi Bonyokwa ya kwamba iko Noah ilifika na ikapaki ikaanza kuita watoto na kuwapa baadhi ya zawadi kwenye eneo hilo. Kina mama waliokuwa wanauza pale vyakula ama vitafunwa kwa watoto kuona walipoisogelea ile gari ikaondoka. Ama hakika ilileta taharuki kubwa. Wazazi, walimu, wanafunzi. Nikapigiwa simu nyingi na mimi nilikuwa kwenye majukumu kwenye eneo la upande wa Kanada, nikatoka nikafika mpaka pale nikafuatilia kwamba jambo hilo imebaki kuwa ni rumors, uhakika kwamba ni kwa vipi na kwa nini limetokea, lakini hakuna madhara ambayo yameweza kutokea kwa mtoto ama watoto kwenye shule ya msingi ya Bonyokwa. Kwa hiyo wazazi, katika hili muendelee kuwa na amani na utulivu. Lakini jambo kubwa na la msingi ninalopenda kuzungumzia, badala kutupa lawama kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, kwenye serikali, kwa Mheshimiwa Rais, Rais ana idara nyingi, ana vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya kazi huku chini. Kwa hiyo sasa taarifa kwanza zifike kwenye ngazi ya mtaa, zifike kata, zifike polisi, zifike kote huko, ni katika kuhakikisha kwamba jamii inashiriki kwenye mambo haya katika masuala mazima ya ulinzi na usalama.
Usalama uanze na mtu mwenyewe aweze kujilinda, kisha aweze kulinda na mtu mwingine, hasa katika masuala mazima sasa hivi ya malezi na matunzo. Wazazi wengi tumejikita kwenye matunzo badala ya kuwa malezi. Ile elimu ya msingi kabisa kwa mtoto anayeweza kuipata pale nyumbani, ulinzi binafsi, huyu sio, hiki kibaya, yale yamepungua. Imekuwa sasa hivi watoto tumekuwa kama vile tunawatunza, yani kwamba kuwapeleka kwenye mashule mazuri sawa, mazawadi makubwa sawa, lakini yale malezi hayo yote ni matunzo. Yale malezi kwa wazazi tuyaweke vizuri kiasi kwamba ile misingi ya pale nyumbani ikae sawa sawa. Lakini pia wako wenye nafasi, kwa maana walezi, wazazi wameweza kupata nguvu na kuleta wale madada kazi. Mimi napenda niwaite madada wa familia. Kwa sababu gani? Wanaenda kuishi na familia na kuzishape watoto wetu katika viwango vizuri. Hawa wanakuja kutoka maeneo tofauti tofauti katika mikoa kuja kufanya kazi, lakini wakishafika hapa, kaletwa na dalali, umempataje? Katoka kwenye mtu mwingine, unamleta na kuweza kumwamini kwa mtoto wako, kwa watoto wako, kwa familia yako, bila kupata details zake kamili. Sasa mimi nishauri katika hili kwamba wazazi, watu wote wenye madada kazi ama madada wa familia, kuanzia sasa hivi kuwe na fomu maalumu ambazo zitajazwa, tutaziandaa pia serikali ya mtaa ama mzazi mwenyewe pale nyumbani, hata kama ni daftari, andika majina yake matatu, anatokea wapi, wazazi wake ni wapi, mama yake ni nani, namba zao za simu, mdhamini wake hapa Dar es Salaam ni nani, kuhakikisha kwamba hiyo pia itampa wasiwasi na mashaka, isitokee kama lile lililotokea kule njia nne ya Goba, kwa maana binti wa kazi kwenda kumchinja yule mtoto. Tunashukuru kwamba amekamatwa na taarifa nyingi zitapatikana kwamba sababu ni nini na kusudio ni nini, tuweze kupata ukweli katika hilo. Sasa kwa kuendelea kuzuia vitendo hivi visitokee, vianzie ngazi ya kaya, ngazi za familia, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa. Wazazi nao tupunguze ule ubize usiokuwa na msingi. Tunakuwa makazini, tukirudi tunakaa kwenye mabaa, tunakaa huku muda unakwenda. Turudi nyumbani tuone watoto wetu wameshindaje, tuwasikilize wanazungumza nini, wamekutana na changamoto gani. Kuanzia hapo tunaweza kuanza kutilia mashaka usalama wao kwenye maeneo mengi mengi. Hata kwenye hayo magari maskulu, basi ziko changamoto nyingi zishaye kujitokeza. Kwa hiyo wazazi ni muhimu kutenga muda kufuatilia shuleni, kufuatilia kwenye mabasi, yani kufanya ule upelelezi wa binafsi. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kama kiongozi, tusitengeneze taharuki ambazo hazipo, na kama zipo basi taarifa zifike tuweze kuzifanyia kazi kwa weledi. Yanayokuwa kwenye ngazi yetu tunayafanyia kazi, yanayotakiwa ngazi ya polisi yafanyiwe kazi. Na upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, taarifa zote tunazofika hapo basi zifanyiwe kazi, na zile ambazo zinaonyesha kwamba zina mchezo, wote waliohusika waweze kushughulikiwa, kwa sababu hizi taharuki pia ni nyingi ambazo ndani yake zina asilimia chache kwenye ukweli. Ni kama kipindi kile zilikuwa zinatoka zile, kuna waomiani, kuna mumiani, kuna mateka, kuna hiki na hiki. Kwa hiyo jamii pia iwe na utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba hii taarifa ni sahihi, sio kila kinachokuja kwenye mitandao basi tunakipokea na kuanza kukisambaza kwenye maeneo mengine. Lakini pia viongozi wa dini kwenye maeneo haya, viongozi wa taasisi, viongozi mbalimbali mashuleni, yani kila mtu sasa ashiriki shughuli za ulinzi na usalama kwenye maeneo. Ulinzi ni pamoja na kutoa taarifa. Leo kwenye mtaa umeona gari imekaa muda mrefu mahali, fika pale, piga picha, gonga, kama kuna mtu muulize na shida gani kwenye eneo hili iweze kusaidia. Umeona pikipiki imekaa muda mrefu, umemwona mtu asiyeeleweka kwenye eneo husika, wote tuwe walinzi, kwa sababu madhara yataigusa jamii kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wito wangu sasa, vitendo hivi havifai na viachwe kabisa. Ni jamii na wanaofanya hivi vitu kwamba waache kabisa, kwa sababu vinaleta taharuki katika mazingira ambayo yasiyoeleweka. Serikali iendelee kufanya kazi yake na jamii tuache lawama, tushiriki kikamilifu katika masuala mazima ya ulinzi na usalama katika maeneo yote. Kwa majina naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania.